Masomo ya leo ni masomo ambayo yanaweza kutushangaza kidogo. Yanaongea juu ya imani. Sasa tumesikia kuna namna mbili ya kuweza kuiangalia hilo jambo la kuwa na imani. Namna ya kwanza inatokana na agizo la Bwana aliyomwambia Petro na mitume, Injili ambapo leo hatukusoma, lakini inayotangulia hiyo sentensi. Kabla ya hiyo sentensi, kama tungeichukulia kwenye Biblia, kulikuwa na tukio kwamba Petro akaenda kwa Yesu na akamuuliza, je, nimsamehe mara ngapi mwenzangu anayenikosea? Hata mara 7? Yesu akamwambia si 7, labda mara 7 mara 70. Nisipokosea ni 490. Yaani umsamehe kila mara. Sasa Petro aliposikia hiyo na mitume akasema, nimsamehe mtu mara 490, yaani kila mara. Basi utuongezee imani, la sivyo hatuwezi kufanya hivyo. Hii ni kitu cha kwanza, kufuatana na msamaha. Jambo la pili linatokana na somo la kwanza ambazo mtoto amesoma vizuri, lakini nataka kusisitiza muisikilize vizuri. Huyu nabii Habakuki anamwambia, kwa sababu ni kilio chetu, kilio cha maisha yetu, ndivyo tunavyomlilia Mungu, kwa sababu tunataka miujiza. Amka, fanya miujiza. Sikiliza Habakuki anavyosema, Bwana, nililie mpaka lini? Wewe usitake kunisikiliza. Habakuki huyu, Bwana vipi? Mbona nakulilia ufanyi kazi? Nakulilia kwa sababu ya udhalimu. Kuna mambo mabaya yanayonitokea, ila hutaki kuokoa. Mbona uniokoi? Mbona wanionyesha uovu? Naona ubaya kando kando yangu na kunitazamisha ukaidi. Mbona uharibifu na udhalimu huu mbele yangu? Uoni kwamba kuna ugomvi, kuna mashindano? Mbona ufanyi kitu, ujibu? Uko wapi? Unalala? Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukafanyie, uliandike wazi. Uandike nini? Tazama, roho yake anayejivunia haina unyofu ndani yake. Anayefikiria kwamba yeye ana majibu yote, hakuna unyofu ndani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Ndiyo picha mbili ambazo leo tunazipata tunapozungumzia juu ya imani. Kitu cha kwanza, tuweze kusamehe. Msamaha ni kitu kigumu sana katika maisha yetu kusamehe. Kusamehe mara moja, mara mbili, mara ya tatu nasema bobu we, au unabadilika au mimi nabadilisha uamuzi wangu. Petro akamwambia mpaka mara 7, akasema sio 7, 7 mara 70. Piga mahesabu, kama hujaenda shuleni nitakufanyia. Yaani usamehe kila mara. Na jambo hilo katika maisha yetu, katika maisha yetu ya ndoa, katika maisha yetu ya kazi, katika maisha yetu uhusiano tulio nao na jirani, na ndugu, na wafanyakazi wenzangu, nisamehe kila mara. Mbona ninakanyagwa, uoni wewe? Hiyo ni kitu cha kwanza, msamaha. Mtihani ngumu sana kwa imani yetu. Na ya pili, matokeo yanayotokea. Mbona uoni? Mpaka mimi nikuambie, nikupigie simu, Huoni kwamba kuna udhalimu, kuna uovu, kuna wizi, kuna udanganyaji, kuna kuangamizwa, mbona hayo mabaya yote ambayo unayaona katika maisha yenu? Mbona ufanyi kazi? We, mimi na imani, mimi na hela hapa ya mkononi wa imani yangu, ya matendo yangu, mbona ufanyi? Na ndio sababu utaona kwamba tunapofanya huko kongamano la imani ambapo ni la imani, la kusema kwamba ya miujiza, tunamiminika. Kwa sababu hiyo, kwa sababu tunamwambia Bwana, we amka, fanya kazi, fanya miujiza. Na ulikuwa hata mtazamo mkubwa sana katika Agano la Kale, ndipo sababu mara nyingi manabii walikuwa wanaongea kinyume chake. Na Yesu anasema, kumbukeni alivyosema Habakuki, mtu ambaye anajivunia, anafikiri ana majibu yote ndani yake, yeye anajua kunamna yote, yeye anajua tu, basi huyu atapotea. Lakini yule ambaye ana imani kweli, yule ambaye ni mnyofu na yule ambaye anategemea Mungu, huyu ataishi kwa imani yake, ataishi kwa imani yake. Maana yake nini maneno hayo matatu? Ataishi kwa imani yake. Hiyo imani ikoje ambayo itaniwezesha kuishi katika maisha yangu, iwe katika mpango wa kusamehe, iwe katika mpango ya dhidi ya ubaya ambao unaweza kunitokea mimi kama mimi katika maisha yangu ya ndoa, mimi katika na uhusiano nilionao na watu, mimi na matukio ambayo ya maisha yanayotokea katika mazingira yote yanayonizunguka. Tujaribu pole pole kuangalia, Mungu atusaidie kuelewa imani. Imani hasa ni nini? Ni kuwa na suluhisho la matatizo yote yanayonitokea, ndio niwe na imani. Umeona pale mitume walipomwambia utuongezee imani, kuna wingi wa imani au udogo wa imani? Kuna nafasi kati ya kuwa na imani na kutokuwa na imani. Hapo katikati kuna nafasi, kuna kuwa na imani ndogo ndogo. Hakuna. Au una imani au huna imani. Sisi lakini tunataka kuishi katikati ya kwamba tuna imani ndogo ndogo, kwa sababu mara tunasali, mara tunaenda kanisani, mara tunatoa sadaka, mara tunafanya kitu kizuri kidogo kidogo, basi nina imani kidogo kidogo. Yesu anakuwa wazi, kama una imani hata chembe ya haradali, usioangalie kama una imani kifupi, utaweza hata kumea mkuyu, mti ule mkubwa unayetoa ng'oka, jende ukajitupe baharini, itang'oka na itaenda, kwa sababu hakuna kitu ambacho upo kati ya mtu kuwa na imani au kutokuwa na imani. Au na imani kama una imani ni sawa na chembe ya haradali. Kama una imani una imani, na kama huna imani huna imani. Hakuna cha katikati. Kwa na imani kidogo kidogo, nina imani kidogo tu uniongezee, akasema hakuna cha kuongezea. Au una imani au huna imani. Sasa kwa hiyo imani ni nini? Ni jibu nimesema utakaoweza kutatua matatizo yote ya maisha yangu. Yaani kwamba Mungu ataingilia kama Habakuki alivyosema, ingilia na mguu wako, piga mweleka hapa, uondoe hiyo shida, uondoe. Hapana, hiyo siyo imani. Hiyo siyo imani. Imani ni kuamini kwamba nina uhusiano na Mungu, na uhusiano ambao sio kitu ambacho nakipata na kitoa. Ni uhusiano katika safari ya maisha yangu, kwamba Mungu atakuwa karibu na mimi na atanishika mkono ili aweze kunivusha katika mahangaiko hayo yote. Ataondoa, inawezekana mara kwa mara ataondoa. Hii hatumnyimi Mungu uwezo wa kufanya miujiza, lakini kawaida kuwa na imani katika maisha yetu ni kuamini kwamba Mungu ananishika mkono na ananivusha katika mahangaiko yangu yote. Kumbukeni mfano uliotokea kwa mitume ambao kwa Petro inaweza kutusaidia kuelewa hiyo. Basi Yesu alikuwa amefanya miujiza akamwambia watu, mrudi nyumbani ninyi mitume mtangulie mvuke bahari, mimi baadaye nitawafuata baadaye. Akaenda kusali. Mitume alipokuwa katikati kukaja kimbunga kikubwa, na walikuwa sasa na mawimbi karibu sasa wanataka kufa. Sasa Yesu akaanza kutembea yeye juu ya yale mawimbi na upepo, akaanza kukaribia. Petro akasema, kama wewe ni Mungu, ni Yesu na sio nini jini inayokuja kutuchukua maisha, niamuru nije kwako. Akamwambia njoo. Petro akatoka kwenye mashua akaanza kumwelekea Bwana na anatembea katika yale mawimbi na upepo. Baadaye alipoanza akaacha kuangalia Yesu, alipoanza kuona wimbi, huu wimbi mmoja huu mkubwa unakuja, pa upepo huu unanizamisha wewe. Alipoanza kuona yale matatizo akaacha kumwangalia Yesu, akaanza kuzama. Yesu akanyosha mkono akamsha aweze kumaliza kutembea, na baadaye akamrudisha ndani ya boti yake. Hakuondoa. Baada ya kumuingiza, baada ya kumweka Yesu katika maisha yake, kukawa shwari. Kukawa shwari. Baada ya kumuingiza Yesu, baada ya kukubali kwamba Yesu anikamate na anibebe. Ndugu zangu, mfano huo unataka kutuangalia, kutufungulia sura ya kwamba kuwa na imani sio kwamba Yesu ataondoa gharika inayoweza kutokea katika maisha yangu. Kwa maana ya gharika ni matatizo yale yote ulionayo sasa hivi moyoni mwako. Na hakika kila mmoja wetu ana sasa hivi mahangaiko moyoni mwake kwa namna moja au nyingine. Tunataka kwenda kwa miujiza, tuende kwa wale wanasema njoni tufanye miujiza. Utaendelea basi sawa, akikuondoka kwa tatizo hilo utakuwa na tatizo lingine litakalofuata. Mimi siingilii kama wanafanya miujiza au wafanye miujiza, lakini mimi najua ya kwamba imani ya kweli ni kwamba Yesu anishike nitembee katika ule bahari uliochafuka na upepo unaonipigiza. Ananivusha, ananitembeza. Mfano mwingine ulio rahisi, angalia maisha ya Yesu. Achana hiyo miaka 3, 4, 40, sijui ngapi, 30 ambapo ameishi kabla ya kuanza maisha yake ya hadharani. Sawa, tuache hizo. Anapoanza maisha yake ya hadharani, ungetegemea kwamba mambo huko yangerekebika kabisa, na ndio sababu Wayahudi mpaka leo hawawezi kumkubali. Walikuwa chini ya utumwa wa nani? Wa Warumi. Sasa we unakuja, we ni Mungu, sasa hapa hawa tuwaondoe kabisa, tubaki sisi huru. Ndio tungefikiria hivyo. Na walikuwa, mbona ufanyi hiyo? Mbona tuko bado chini ya Warumi? Wala hujasema neno lolote dhidi yao kwamba ni wabaya, tuwaoe, tuwaondoe. Mbona hujasema? Mbona unakubali kuishi katika mazingira hayo? Aliishi hivyo katika mazingira yale. Na hata walipondai kulipa kodi, akamuulizia Petro, ni halali mtoto wa Bwana alipe kodi au kwa wengine? Sema wengine, lakini sasa hivyo nenda ukavue samaki, chukua hela ulipe kodi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Wakati asingepaswa kufanya yeye, lakini mbona amefanya? Angalia sasa matatizo sasa Kuanzia anapotaka kuhubiri na kufanya miujiza, matatizo ambayo yameanza kuongezeka kando kando. Kitu cha kwanza, anachagua watu wale 12. Mmoja wao anajua ni mbaya Yuda, lakini mimi na wewe tungefanyaje? Huyu wao wa kwanza kumtoa haraka sana, akamfanya awe mweka hazina wa kikundi. Alichukua akiwa hela zinakuweka pale ndani, anaiba. Sasa we Yesu, vipi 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 mambo hapa? Unafanyaje? Lakini yeye anakubali. Anakubali. Sasa pamoja na hayo, sasa anaanza kufanya miujiza na mambo mazuri na nini. Watu basi tungetegemea si wangempokea? Wangempokea, walimpokea. Wale maskini nao waliokuwa wanamfuata labda kidogo kidogo walianza kidogo angalau kuwa na nini. Lakini sasa wale viongozi wote wa dini ambao sasa wangepaswa kuwa mstari wa mbele katika kumpokea walimkataa. Walifanyia njama na kujaribisha hapa kufanya hata unajua tunasikia kwenye Injili walikuwa naweka mitengo ya kisheria ya nini. Alikuwa anataka mnasa aweze kusema tulipe Kaisari tusimlipie Kaisari nani. Wanaanza kumwekea mambo ya nini ya ajabu ajabu. Sasa maisha hayo yalikuwa mazuri. Yule kuna mmoja akasema mimi nitakufuata. Asema unajua kwamba mbweha ana mahali pa kwenda kulaza kichwa chake, lakini kujificha wakati usiku, lakini mwana wa Adamu hana hata jiwe la kuweza kuwekea kichwa chake aenda kalale. Sasa inakuwaje mwana wa Mungu asiwe hata na mahali pa kuweka kichwa chake, asiwe na watu ndani ya kikundi chake wanaomuelewa, asiwe na watu viongozi ambao wanaweza, wafuasi wa dini ambao tungewaamini kwamba walikuwa na imani kabisa, kwa sababu walikuwa wanashika sheria mpaka kipengele cha mwisho. Wote wanamkatalia, wote wanamwacha. Mwenzie propo wa ndani kabisa anamsaliti, Petro anamkana. Angalia maisha gani hayo! Maisha gani hayo? Alikuwa na matatizo mengi kuliko ya kwangu mimi na ya kwako wewe, lakini alikuwa anamuomba Mungu afanye miujiza ya kuwabadilisha hao watu, kuondoa mazingira hayo. Hapana. Walipomuuliza mitume, tufundishe kusali, kwa sababu alikuwa anasema kwamba atatufundisha mambo mengi mengi, sala nyingi za namna gani za ajabu ajabu za kusema. Akasema semeni Baba, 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 Baba. Ni uhusiano ambao Mungu alikuwa anamuonyesha kwa mwanaye kwamba alikuwa naye, alikuwa naye, na aliweza kuvuka katika mambo hayo yote mpaka mambo hayo yatamtia gerezani, yatamtia kupigwa, atapigwa, atasulubishwa msalabani, mpaka atakufa msalabani. Labda katika bustani ya Getsemani akisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kipite, mbona kimenizidi, watu huyu Yuda amenisaliti, sijui nani, na mitume hawanielewi, hawa viongozi wa dini wananifanyia njama ya kuniua, watu wameshanikataa, wameshatua. Baba, Baba. Na sasa ninapoangalia yatakayofuata kuanzia hapa, mateso yote kabla ya kutiwa msalabani, Baba, Baba, ikiwezekana, ikiwezekana mambo hayo yapite, lakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yafanyike. Na atakapokata roho atasema nini? Baba, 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 mikononi mwako naweka roho yangu. Katika hayo yote yaliyonipata katika maisha yangu yote, hayakuwa mahali popote mtelemko. Kama mtelemko hapa na pale ulikuja umetokea, ulikuwa wakimuda sana. Watu walipotaka kumfanyia awe mfalme, sawa, Sasa kama angekuwa mimi na wewe tungesema okay, twende, mimi ni mfalme. Akasema haya, nendeni wanangu, nendeni, hamjaweza kuelewa chochote tu. Mimi sikuja hapa kuwa mfalme, nimekuja kuwa mtumishi wenu, muweze kuokoka, muweze kusamehewa na Mungu kila mara mtakapoomba, mnaomba msamaha hata mara saba, saba mara 70. Ukimwomba Mungu kila mara mtasamehewa. Ndiyo kazi yangu ambayo Mungu ameniletea nifanye. Na mahangaiko hayo yote kwangu mimi hayana shida, hayawezi kunipeleka mbali na moyo wa Baba ambaye anataka kila moja wenu atakapoomba msamaha aweze kusamehewa. Bila kifo chake msalabani hayo yasingewezekana. Ndugu zangu, imani sio kitu ambacho kinakuwa leo, unapata leo unapobatizwa na tayari. Ni mbegu ambayo inapaswa kukua siku hadi siku katika maisha yako. Ni safari, mahujaji katika imani. Leo tunasema mahujaji katika matumaini. Sawa, ni matumaini ya imani. Tukifikiria ya kwamba imani yetu itatufanya maisha yetu yasiwe na mashida na mahangaiko, usifikirie ya kwamba utamkuta Mungu mara moja moja. Inaweza kutokea kwa sababu Mungu anafanya miujiza. Sisemi kwamba kila mara katika jambo lolote lile tuombe, tuombe, anasema yeye bila kuchoka, tuombe, tuombe. Lakini tunamuomba Mungu bila kudai. Hatuna hela ya kuweka imani yangu hii hapa, hii hapa imani yangu imejaa sala 10 nilizosali, sijui rozari 2, sijui misa tayari, sadaka hii hapa nakupa unipe. Hapana. Muombe Mungu katika upendo wake, kama katika mpango wake wa maisha yangu inahitaji huo muujiza ufanyike, utafanyika, usiogope. Miujiza zinafanyika, lakini sio muujiza ambao wewe una hela ya kuzinunua. Hakuna hiyo, hakuna ibada chochote kile ambapo ukienda pale hapo sasa ndio utafanyiwa muujiza. Ujinga, ujinga. Ni masauti yale, nyimbo zile, fujo yote inafanyika ndio inafanya Mungu aamke. Alikuwa analala, nakuwa huko, haya basi, fanya miujiza 2 3, haya ngoja niendelee kulala. Ndugu zangu, imani yetu ni kuamini kwamba Mungu atatembea pamoja nami katika maisha yangu yalivyo na mahangaiko huko alivyosema nini nabii katika somo la kwanza, ambapo alikuwa anasema Baba wewe mbona uamki, mbona ufanyi, mbona uoni? Hayo ndiyo maisha yetu yalivyo. Mtu mwa imani anajua kwamba Mungu ambaye ni Baba ameshika mkono wangu, ananitembeza, nitembee katika mambo hayo, mengine atabadilika, mengine ataendelea kuwepo, na nisonge mbele, kwa sababu mambo mengi ndani yake ina ile ya kwanza, msamaha. Mahangaiko yote tulio nayo, angalia katika maisha yako, mahangaiko yote, kitu cha msingi ni msamaha. Tunashindwa kuanza upya kwa kuweka msamaha. Na utaweza kuweka msamaha bila kumdai mtu, hapo utakuwa na imani kweli. Ndugu zangu, nasema ni somo gumu sana. Ni somo gumu kwa sababu ilikuwa rahisi zaidi kama tungefikiria ya kwamba mimi nina imani na imani yangu, najua imani yangu, najua katekisimu, najua vizuri nini Utatu Mtakatifu na mambo hayo yote. Baadaye nasali mara nyingi, nasali rozari, nasali hiki na kile, nafanya sadaka na nini na nini. Hapa sasa nina imani. Kwa hiyo Mungu atafagia uchafu wote ulio mbele yangu. Hapana. Mungu atanisaidia niweze kuvuka bila kujikwaa katika mambo haya kwa kutumia msamaha. Tumeona kwamba hivi vitu viwili nilivyosema mwanzo ni kama zinapingana. Hapana, zimeungana. Kwa sababu yale yote ambayo yanaweza kuchafua roho yangu na kunipeleka katika mchepuko wa maisha yangu. Kwa mchepuko weke chochote kile ambacho unakiweza kufanyia wewe. Ni kwa sababu hakuna msamaha. Mengine hayaetani na msamaha, kama kuna ugonjwa, kama mambo ya katika mwili wako, ya mazingira, ya mambo kama hayo, inawezekana sehemu ndogo isiwe na jambo la msamaha, lakini sehemu kubwa ni jambo la msamaha. Na ndiyo sababu ile Injili ya mwisho tunapoambiwa kwamba wewe unayesamehewa kila mara na hata sasa hivi nakusamehe, utashindwa kusamehe? Utadai nini? Utadai nini mbele ya Bwana ambaye amekusamehe kila mara? Utaweza kumdai nini? Akuandalie nini? Sisi ni watu ambao hatuwezi kumdai Mungu chochote. Hatuwezi kumdai Mungu chochote kwa sababu sisi wenyewe tumeshasamehewa na tunasamehewa mara nyingi katika maisha yetu, na ndiyo sababu hatuwezi kumdai kitu. Sana sana tumuige kwa kusamehe wanaotuzunguka, wanaotufanya maisha yetu yasiwe mtelemko, yawe na kona na mashimo ndani yake, na uwe labda na mlima ndani yake. Inawezekana, lakini tuamini ya kwamba Mungu anatushika mkononi, anatushika na anatuvusha, anatufanya tutembee katika gharika bila kufanya yale maji yaingie moyoni mwako. Tunapokataa kutoa msamaha, yale yote ambayo yanatuudhi yanaingia moyoni mwako, na yakishaingia moyoni mwako utakuwa na maisha magumu sana. Mtu ambaye ana Mungu ndani yake, ndani ya moyo wake, hataruhusu yale yote yaingie moyoni, bali kwa njia ya msamaha atayaacha nje. Yapo kwa muda, yataendelea kuwepo, sijui kama yatamalizika, lakini hayataingia moyoni mwako, kwa sababu moyoni kuna imani yako kwa Mungu, uhakika kwamba Mungu anakuvusha katika mambo hayo yote. Hayatakuzamisha, hayatakupeleka mbali na Mungu, hayatakupeleka mbali na lengo la maisha yako ya kwenda kuishi na Mungu na Mungu peke yake. Kumbukeni ilivyoandikwa, Mungu hakujibu, hakutoa sababu, hakutoa majibu kwa yale yote yaliyokuwa yanatokea. Akasema, andika ya kwamba mtu ambaye ana imani ataishi kwa imani hiyo. Lakini mtu akijivunia kwamba yeye ana majibu ya kufanya hayo yote yaweze kutoweka, huyo atapotea. Kumbukeni, Mungu hakutoa jibu. Yule Habakuk alipokuwa anasema mbona unalala, mbona uone, mbona ufanyi, mbona mamchafu yote yanatoka, mbona ufanyi? Mungu hakujibu kwa nini fanya hivyo. Akasema uishi kwa imani, uwe na hakika ya kwamba hata ukifa msalabani wote wakikucheka, ni ushindi, ni ushindi mkubwa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ni ushindi dhidi ya kifo na dhidi ya dhambi ambayo inatuangamiza sisi. Nani angesema kwamba ni ushindi? Nani? Hakuna mtu. Hata wale waliokuwa wanamtia msalabani walikuwa wanamcheka, wanasema basi kama we ni mwana wa Mungu shuka basi, maliza mambo, shuka. Mungu hakumpeleka Yesu kwa kushuka, alimpeleka ili aweze kutukomboa sisi toka kifo na dhambi.
Na ndio kwa kufufuka kwake alishinda kifo na dhambi ya ubaya wote, ubaya wote uliompeleka mpaka msalabani. Alikomboa ubaya wote waliompeleka msalabani. Na ndio sababu hata Petro ambaye alimkana baadaye Yesu tumwambia, unanipenda? Nafanya mimi kesi na kuuliza kitu kimoja tu, unanipenda? Unapenda zaidi uhusiano nilio nao na wewe, ananiambia mimi na wewe, unanipenda au unachukia zaidi kwa yote yanayotokea? Moyo wako unajaa upendo wangu, unanipenda? Au sasa unataka malipizi, unataka kuwarudishia wabaya waliokufanyia vibaya, unataka kuwaondoa wale wanaokufanyia vibaya, unataka hivyo kitu gani? Unanipenda? Upendo upo ndani mwako? Kama upendo upo ndani mwako, basi hayo usiruhusu yaingie. Ndugu zangu, ni rahisi kusema hapa niko mwalimu, lakini mimi hapa niko mwanafunzi kama ninyi. Hakuna awezaye kusema kwamba yeye ana imani. Ni mtihani ngumu sana. Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu sio atuongezee imani, atupe imani, atupe nguvu ya kuamini upendo wa Mungu ndani ya moyo wetu, na tusikubali kutoa upendo huo kwa sababu ya tatizo lolote lile litakalo kutokea. Uwe na uhakika una jibu ndani yake, una wokovu ndani yake, una neema ndani yake, na kwa vyovyote haitaweza kukupeleka mbali na Mungu. Na Mungu kweli atawale mioyoni mwetu. Tumsifu Yesu Kristo.